Ah, yani mimi hili jambo sijapenda mpaka nikamueleze
Nyumba itabidi nitafutie dalali niiuze kwa sababu da mapangaji,
mjomba wangu, yaani mume wangu mimi.
kwa sababu yani kodi yangu kila siku nasumbuana nao. Mjomba, samani. Vipi mjomba, kwema?
Afadhali nimekuona mjomba. Yaani
Mhm. Niambie mjomba, nimekuona pia mimi. Nini shida mjomba?
mjomba, huu mguu wa kwako mjomba,
Kwa mguu ni wa kwangu mjomba.
huu mguu unauona, huu mguu ni wa kwako.
Naam mjomba, mimi sikuelewi kwa sababu ukiniambia masuala ya mguu wako umekuwa wa kwangu, sasa unanichanganya. Hebu niambie, sikuelewi.
Hapana, si hivyo mjomba, namaanisha huu mguu wa kwako, yaani nilikuwa naja kwako.
Mhm. Oh, kumbe unazungumzia masuala kwamba ulikuwa unafika kwangu.
Ndio,
Naam mjomba, kwangu haujafika ila tumekutana hapa njiani. Unaweza ukanielezea tatizo nini shida mjomba wangu? Kwa sababu nyinyi wajomba tokea mmeachwa na marehemu mama yenu, yaani mpo vidogo, niliapa kwamba watoto wangu, watoto wa dadangu. So wanasema kwamba mjomba ni mama, mimi nikaapa kwamba wajomba zangu hawatateseka kwa aina yoyote ile.
ndio.
Sasa inakuwaje tena mjomba nakuona kama vile hauna amani? Nani anakuchanganya mjomba? Hebu niambie, mimi nipo tayari.
Mjomba, huyo mkweo anataka akaoe mke wa pili, anilete mke wa pili nyumbani ili tusaidiane, kwani mi kazi za nyumba sifanyi? Anita, yani sielewi, anataka nilete mke mwingine tusaidiane, mimi kila kitu nafanya.
Yaani mjomba, hapo mimi sijakuelewa. Yaani unachokimaanisha kwamba mkwe wangu mimi anataka kumuoa mwanamke mwingine, bibi wa pili ama mke mwenza wako, si ndo maana yake?
Ndiyo mjomba,
Lakini mjomba, unajua hapo hakujakoseka jambo. Sasa kwanza labda niulize kitu kimoja. Ule mkwe wangu anakupa kila kitu unachokitaka wewe, kula, kuvaa vizuri, unavaa, unakula kwa wakati, unafanya mambo kama kawaida.
ndiyo kila kitu.
Sasa hapo mjomba, mimi nikuulize tu, kwa sababu ukiniambia masuala kwamba yeye anaoa alafu wewe hujapenda, unanichanganya sana, kwa sababu ni jambo la heri mjomba, ni jambo la heri. Alafu isitoshe, juzi hapo, unakumbuka sensa ya juzi kati hapo, katika masuala ya kuhesabia watu kwenye nchi yetu hii, unakumbuka vizuri?
Mhm, nakumbuka. Ndiyo,
Wewe unakumbuka idadi ya wanawake na idadi ya wanaume, kama labda una kumbukumbu ilikuwaje? La, pengine una kumbukumbu zozote ilikuwaje?
mi nakumbuka idadi ya wanaume ilikuwa ni milioni 7,
Hapo hapo milioni 7, ehe, na wanawake, naam,
wanawake tulikuwa milioni 9.5.
milioni 9.5.
Ndiyo.
Kwa kabisa unajua kwamba wanaume milioni 7, wanawake milioni 9.5. Sasa mjomba, unajua mimi hapo unanichanganya, kumbe mahesabu yote unayajua wewe, hata ina maana mwalimu wako wa hisabati ulikuwa humsumbui. Sasa katika hesabu za haraka haraka, wewe ukiangalia kwamba milioni 9 na milioni 7 zinaendana kweli, ina maana kwamba kuna upande mwingine umezidi.
Hapana. Mm.
Sasa nikimaanisha kwamba mjomba, wewe usiwe na shaka, ondoa shaka kabisa. Yule bwana kwanza anafanya jambo la heri, alafu acha na jambo la heri tu, jambo la kusaidia mpaka na taifa, kwa sababu taifa lenyewe sasa hivi limebeba wanaume kidogo, taifa vile vile lina wanawake chungu nzima.
Ah, hamna.
Wale wengine watapata stara kwa nani? Acha mwenzako naye apate nafasi, afanyiwe, asaidiwe, kama vile vile unavyotengenezewa wewe mambo yako, unapendeza mjomba wangu, mashallah, unakula kwa wakati, unavaa nguo unazozitaka. Sasa mwenzako yupo pale pembeni amekaa, hana hata kiatu, anatembea mguu chuma. Unajua hilo? Kwa hiyo ina maana kwamba milioni 9 kwenye milioni 7 ni vitu vile tofauti, kwa sababu ina maana kwamba kuna wanawake, baadhi ya wanawake wengi sana wapo hawana nafasi, hawapo kwenye mabani, hawana bwana yoyote wa kuolewa. Kwa hiyo yule mwenzako muache pia apate nafasi, kama vile vile unavyostiriwa wewe.
Kwa hiyo mjomba una support, yaani una support huu ujinga wote.
Mimi mjomba hapo mimi 100%, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema kwamba mwanamume ako na uwezo, ana uwezo, anajiweza, kwa hiyo anaruhusiwa abebe hata zaidi ya wanawake watatu mpaka wanne. Sasa ukisema kwamba mke wa pili, mwanangu, unajua wewe ni mjomba wangu, nakupenda tu, sijasema hivyo kwa sababu nakuvunja moyo, lakini ujue mwanamke mwenzako yupo pembeni, hana bwana. Kwa hiyo mwache mwenzako naye apate nafasi, aolewe, apate stara. Kwa hiyo mjomba, ndo hivyo eh.
Wengine, lakini si kwa mume wangu mimi. Kwani mwanamume ni mmoja?
Sawa, lakini sasa unajua wanaume wapo kidogo. Sasa ina maana yule mwingine hajapata nafasi, kwa hiyo amepata nafasi kwa mume wako wewe. Sasa ndo amepata nafasi kwamba aolewe, atulie kama wewe. Kwa hiyo mjomba, kama tatizo ni hilo, mimi mjomba naona hapo hatutasaidiana sana, kwa sababu huyo bwana wako anataka kusaidia na taifa pia. Taifa limebeba wanawake wengi sana kuliko wanaume.
Kwa hiyo mjomba, wewe kubaliana na hali yako tu. Mimi naona hiyo imeisha hiyo.
Ah, mjomba, nakutegemea ujue.
Imeisha mjomba, hiyo imeisha.
Mtu. Kwa nini unatumia mapenzi yangu kwako kama udhaifu na fimbo ya kuniadhibu? Natamani sana kukuchukia ila nashindwa kwa sababu nimekupenda pasi na sababu. Jaribu kuthamini hisia za mtu.